Kupewa, wewe ya kupewa pewa, utapewa kila kitu. Jikaze kabla hujakazwa gavana, jikaze kabla hujakazwa.
Mbele ya mitandao karibu wiki 2 hizi baada ya kwamba amelawitiwa na watu wakawa wanamuingizia ama wanamsupport ili waweze kufanya nini, kumchafulia jina Governor Abdul Swamad. Hapa siko kwa sababu ya kutetea upande mmoja, lakini nimekuletea hino taarifa ili uweze kuona ama kusikia baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiongelelea hapo mwanzoni masiku ya nyuma, kabla ule usemi wake maalum aliyokuwa aliutoa kwa kumtukana mama yake governor pamoja na governor mwenyewe. Tumsikilize hapa.
One. I just want to ask a few questions to our governor Abdul Swamad Sharif Nasir. Is Abdul Swamad vying for Women Rep 2027?
Is asking whether the Abdul Swamad is vying for Women Rep 2027. So unaona kabisa jamani, mchokozi. Okay, let's go.
If so, tell us. Mtuambie kama mwanamwema anasimama Women Rep 2027 because ameweka nguvu zake, resources yake, akili yake ameweka katika uongozi wa Women Rep. Ameenda mpaka kulipa mabloggers, some few individual useless people kwa mitandao. Wao wakilala ni Zamzam, wakishinda ni Zamzam, wakiamka ni Zamzam. Na sijaona mtu ametoka kwa kambi ya Sarai ama ya Jicho Pevu ama kambi ya Miraj ama upinzani wowote amekuwa so focused na kumwattack Zamzam, isipokuwa gavana wa Mombasa Abdulswamad. Watu wanaofanya kwa ofisi yake anawalipa yeye mshahara ndio wanamwattack Women Rep wa Mombasa. Women Rep alipita na chama cha ODM, gavana alipita na chama cha ODM. Kwa nini wewe kila saa wewe wamwattack, wamuingililia kazi yake, na kikazi humuwezi, humshindi, bado hujamfika kama gavana wewe na una mabilioni. Women Rep amekushinda kazi. Kazi yako ni kutuma mabloga waje wamtukane kwa mitandao. For what? If you are vying for women rep, tell us. Tutakuvua hizo nguo zako ulizovaa, hizo suti zako za kinafiki, tukutafutie dera tukuvishe, uingie kwa debe. Tukulete huku kwa women rep, uvae women rep, tumtoe governor Mama Zamzam huku kwa women rep, tumpeleke kwa ugavana akuonyeshe vile kazi inafanywa. Because yuko kwa women rep na kazi yafanya. What if tukimpeleka hapo kwa ugavana? Wewe ambao ufanye huko kwa ugavana, tukutoe tukulete kwa women rep, uje urembwe macho, uje useme vile wewe ni mwana mwema, mtoto wa mama, unastahili kupewa. Wewe ya kupewa pewa, utapewa kila kitu. Jikaze kabla hujakazwa gavana, jikaze kabla hujakazwa.
Haya, ni yapi haya guys?
Kila kitu.
What is this what I've heard here?
Jikaze kabla hujakazwa gavana, jikaze kabla hujakazwa.
Hii. Sasa huyu anasema nini hebu? Anasema jikaze kabla haujakazwa gavana. Ukizuia kupewa pewa mwishowe utapewa. Yaani maneno ama baadhi ya maneno ambaye huyu jamaa ambaye sahi amepata watu mamilioni wanaomtetea na kusema ya kwamba hastahili kufanywa kitendo alichokifanyiwa. Hata mimi mwenyewe pia natetea ya kwamba hakustahili kufanywa kitendo ambacho alitendewa. Lakini je, tushaanza kujiuliza yale maneno makali ambayo kwa yayatoa dhidi ya gavana? Je, tushawajiuliza kile kitu ambacho alikuwa kikiongea, je, kilikuwa kinastahili? Kwa sababu yeye alikuwa yasema kwamba gavana ambaye ni mwanaume ambaye anajiita Abdul Swamad Sharif Nasir avae dera. Akimwambia avae dera kumaanisha nini? Ageuze ule ume wake afanye nini? Awe mwanamke. That is first. Second, akasema kwamba huyu gavana amezoea kupewa pewa, meaning yeye ni mtu ambaye amezoea fanya nini? Kuomba. Na kwa sababu amezoea kupewa pewa, ajikaze, ajikaze, yani ajistahimilishe awe mwanaume sasa, kwa sababu yeye kulingana na yeye gavana ni mwanamke. Kwa sababu gani? Amezoea kuombaomba, kupewa pewa, that is come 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 and give me I'll receive. Basi haya anamuhusisha, anamwambia nini? Jikaze. Kwa sababu gani? Usipojikaza utakazwa. Wale vijana kutoka Mombasa ama wale wadau kutoka Mombasa wameelewa hichi Kiswahili vizuri. Ukimwambia mtu utakazwa, inamaanisha ni mwanaume atakuingilia, yaani wewe mwanaume utalalwa ama utafanywa kama mke, maanisha utafanywa kimapenzi. Sitaki kutumia lugha mbaya nionekane vibaya, lakini inamaanisha kwamba utaingiliwa nyuma.
Ndio kukazwa mwanamme. Sasa huyu jamaa alisema kwamba gavana ajikaze, ama la sivyo atakazwa na aweze kuvaa nini, atavishwa dera ili afanye nini, agombanie wanawake ama agombanie uongozi wa wanawake ndani ya Mombasa. Sasa my point ambayo nilikuwa nataka kuileta si ati kwa nini amesema hivi, no. My point ilikuwa ni kwa nini sisi ambaye tunaongelelea kuhusu Nyaino story kila wakati tukiongea tunaongea kuhusu huyu jamaa na hatuongei kwa nini hatukuweza kuangazia yale maneno alikuwa yaongea pale mwanzoni. Yaani hatukuwahi kuongelea kwamba huyu jamaa anasema hivi na hivi na hivi. Jamani, hebu tujaribu kumkanya ama kumwambia hichi anachokifanya sio vizuri. Kwa nini hatukujaribu kumguard ama kwa nini hatukujaribu kusimama upande wa governor na kusema hichi kitu anachokiongelea huyu jamaa ni kitu kibovu, hakistahili akiongee, aache kuongea huu upumbavu. Sote tulinyamaza. Leo baada ya kwamba amefanyiwa kile alichokifanya na akaja hadharani na kusema kile alichofanywa, ndio tumejitokeza sasa wengi sana tukibishana na kusema kwamba huyu jamaa amefanywa makosa, huyu amefanywa vile na vile. Guys, where are we heading to? It doesn't mean that mtu akifanywa makosa tumwekele. Na mimi narejelea mara 20 20. I'm not here to defend Abdul Swamad. Abdul Swamad ni binadamu pia, anaweza fanya makosa at any time. Abdul Swamad ni binadamu, anaweza fanya kitu ambacho ukija ukiambiwa amefanya utashangaa, utashtuka, utasema hey, kweli yeye amefanya hivyo. Mimi pia sasa usishangae mtu akajitokeza akasema amebakwa na KG. Of course watu ambao wananifahamu watasema uongo, KG is mbaka, lakini pia mimi ni binadamu, anything can happen, though hatuombi, kwa sababu hiyo ni upumbavu mwingine wa hali ya juu sana. So hatuwezi tukasimama tukamdefend mtu mmoja peke yake, na hatuwezi tukasema pia huyu alichokuwa akifanya ni vizuri, kwa sababu yeye ya maneno ambayo nimekusikizisha hapa ni vitu ambavyo aliviongea kabla kitambo, hata before amtukane Abdul Swamad rasmi. Hivi ni vitu ambavyo aliviongelelea na ni vitu ambavyo viko kwenye akaunti yake mpaka leo tunavyoongelelea vya TikTok, lakini hajavifuta. Hakuna hata mtu mmoja yule ambaye anasema huyu kijana anachokifanya ni sawa, amfuate at least amwambie kina Jicho Pevu ambao wanamtetea kijana, wamfuate wamwambie, hey boy, whatever you are doing is not good. There are certain videos ambazo uliziweka kwenye TikTok account yako ambazo si video za vizuri, yani si video nzuri, zitoe tafadhali, kwa sababu yes, tunajua wapo watu wengi ambao wana umaarufu Kenya wanaotukana serikali, wanaotukana watu wazito kwenye serikali na wachukuliwe hatua yote. Hatujui uhusiano wao watu ukoje. Kama hebu angalia Ruto na Raila venye walikuwa wakitukanana hadharani, au watu walikuwa wakitukanana hadharani, lakini mwisho wa siku nini, wanatukanana hadharani, baadaye tuwaona wameingia kwenye hoteli wanakula pamoja, watoto wao tunaona wanacheza pamoja, watoto tunaona wanasafiri pamoja, kesho kutwa tunaona mmeshikana mikono. Those are the people that they just show us on the light ya kwamba wamekosana, lakini at the darkness wakisharudi nyuma ya meza, nyuma ya tent, ni watu ambao wanaelewana vizuri. Sasa wewe pia unachukua mfano kama huo wakati hauna security. Wale wenzetu wako na security, wale wenzetu wako na pesa kwenda simamia kesi mahakamani. Mimi na wewe hatuna security. Mimi na wewe milango yetu ni ile ambayo inaweza kuja vunjwa at any time. Mimi na wewe ni wale watu tunaweza kuja fanywa mabaya tu, mtu ambaye anaitwa mwanasiasa achana na yeye. Mtu yoyote ambaye anaitwa mwanasiasa, leave that guy, because that guy can do anything, anything, chochote kile, ili mradi ajisaidie ama ili mradi ajisafigade ama ili mradi yeye apate kile kitu ambacho yakitaka. Sasa wewe ukisema unabishana na mwanasiasa, my friend, my friend, you'll never win. You will never win with mwanasiasa, not unless wewe ni mwanasiasa mwenzake, kwa sababu wanasiasa wanajuana. Wanasema the birds of the same feathers fly together. Sasa wale wanasiasa wanafahamiana, wanajua vile vituko ama vile vitendo ambavyo wenyewe wanajua na wanavyofanya. That's why utaweza kuona wanasiasa wanaweza fanya kitu kibaya zaidi na bado mwisho wa siku asifungwe na mtu. Kina Anne Waiguru wa wale ambao wameiba pesa sijui za Nairobi, sijui za NYS, sijui na nini, but sasa was Anne Waiguru ndo anasimamia magavana wote Kenya. Anne Waiguru sasa yeye bado ni governor kwenye serikali. Kina Mohamed, naitwa nani, Babu Owino. Babu Owino alishoot mtu kwa directive mpaka maskini ile DJ, mpaka leo maskini DJ hatembei vizuri, atembea vibaya. Kwa sababu gani? Kama ameparalyze mwili wake wote. Lakini Babu Owino bado yuko kwenye parliament, anatembea, yuko huru, yuko vizuri. So these are the people ambao hata ushindane nao vipi, you can never win. Sasa huyu Bruce ambaye anajiita chawa, jamani, si apate mtu ambaye atamwambia tu reality. Nyinyi watu ambao mnamzunguka, nyinyi watu ambao mko karibu na yeye, msijaribu kumtia maneno kumuonyesha kwamba he is right. Jaribu kumuongelesha, mmwambie yale yaliyotokea yametokea, haki itapatikana ama haki haitapatikana, but he has to change, he has to change, kwa sababu saa hii watu watachukulia advantage. Saa hii anatumia mdomo wa Abdul Swamad.
Abdul Samad anaweza akafungwa, Abdul Samad anaweza akafanywa mashtaka yote, Abdul Samad anaweza kuwa charge na pesa akatoa, ikaisha hiyo story. Kukatokea watu wengine kabisa maksudi wakatake hiyo advantage ya hiyo trending, wakamfuata huyu huyu Bruce, madam washajua kisoda kiko wazi, wakamfanyia kitendo kile kile alichofanywa mwanzoni na wale wengine. Ataenda sema nani amemfanyia? Atasema ni Abdul Samad tena, atatumia tena jina la Abdul Samad. Na je, kama Abdul Samad atafika wakati Abdul Samad awe si governor tena na afanywe kitendo kama kile kile tena, atamshtakia nani tena? So it's time for those people ambao wanamsurround huyu jamaa ambaye anajiita Chawa. Ni kijana mdogo sana, ni kijana ambaye ni size yetu, ni kijana ambaye anaweza pambana zaidi ya vile ambavyo anapambana sasa hivi. Achana na hizi story, atafute kitu ambacho anaweza akafanya. Wale wabunge kina Jicho Pevu, kina Zamzam, wale au president, take this guy, mpeni kazi huyu kijana ambao nyinyi mnaweza jua kabisa mnaweza mpa kazi akaachana na story za uchawa sijui za ma TikTok ambazo hazimsaidii. Mpeni kazi, mpeni ofisi, mpeni shughuli ambayo yeye ajua mwisho wa mwezi itamtilia pesa. Lakini iko na kwa majukwaa na kuongea sijui Abdul Samad na hivi sijui governor na hivi sijui governor na hivi na hivi, haimsaidii huyu kijana, inamharibia mwanzo, tunazidi kumharibia huyu kijana. Sasa wewe Chawa, kama unafikiri kama these people loves you, if you think that these people they love you, they don't love you. If these people could love you reality ile ya ukweli, kabla hata hujamuingilia sijui governor sijui kamuingilia nani, hao watu wangekuwa wamekuweka kwa ofisi kitambo sana, wangekuwa wamekupa kazi kwa hiyo kaunti zao, ama wangekuwa wamekupa kazi kwa hizo ofisi zao, na ungekuwa fanya kazi sasa hivi, usingekuwa kupe hata dereva basi. Wewe una uwezo hata kama hujasoma, wewe ulituonyesha pepa zao kama umesoma na education, wakutafutie kazi, kupe kazi ambayo unajua wazi mwisho wa siku itakutilia pesa, rather than maneno maneno huku na huku na huku, haikusaidii my friend.